Ni gharama. Upendo ni gharama. Gharama, tunaposema gharama ama kulipa gharama, kulipa gharama ni kujitoa kwa ajili ya wengine, kujiachilia kwa ajili ya wengine, kulipa gharama. Na tunaposema kulipa gharama, si fedha tu, bali ni kujitoa sisi wenyewe. Kuna namna nyingi za kulipa gharama. Kuna kutoa muda wetu, fedha ama sisi wenyewe. Haleluya! Sasa wengi wetu tunakwepa kulipa gharama, tulio wengi tunakwepa ili eneo la kulipa gharama. Sasa hatuwezi kuwa na upendo kamili ndani yetu bila kulipa gharama. Kuna tofauti ya kupenda na kupendwa. Anayepaswa kulipa gharama ni yule anayependa. Unapompenda mtu au unapopenda kitu au unapopenda jambo fulani, lazima kulipa gharama. Haleluya, haleluya. Mungu alitupenda na ndiyo maana aliingia gharama ya kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Alilipa gharama ya upendo alionao kwetu. Vile vile Yesu Kristo aliwapenda wanadamu na ndiyo maana alikubali kulipa gharama ya kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Haleluya, haleluya. Some maandiko. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Neno linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, nayo lililo kuu ni upendo. Imani, tumaini na upendo, hivi vitu vitatu vyote ni vya muhimu sana kwa Mkristo. Pasipo imani hatuwezi kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Pasipokuwa na tumaini ndani yetu, pasipokuwa na kitu chochote ambacho tunakitumainia, imani yetu haiwezi kufanya kazi sawa sawa. Vyote ni vya muhimu, lakini amesema lililo kuu ni upendo. Kwa nini amesema lililo kuu ni upendo? Turudi kwenye maandiko. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Aliyepata naomba tusome.
Na kwanza sura 4 mstari wa 8, Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo. Ni upendo, kwa maana Mungu ni upendo. Amina.
Amina. Lililo kuu ni upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Kumbe Mungu ni pendo, na ndio maana tumeambiwa lililo kuu ni upendo. Haimaanishi kwamba imani, tumaini havina umuhimu. Vyote ni vya muhimu, lakini hivi vyote ili viweze kusimama sawa sawa, lazima kwanza tuwe na upendo. Upendo ndio msingi mkuu katika maisha ya kiroho. Haleluya! Imani, tumaini, hivi vyote vinabebwa na upendo. Pasipo upendo, Roho ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya mtu, kwa sababu asili ya upendo ni Mungu mwenyewe.
Tulipompokea Roho wake Mtakatifu, maana kwamba tuliipokea roho ya upendo. Tuliupokea upendo kamili kutoka kwa Bwana. Upendo wake uliingia ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kama ndani yako mwanadamu hakuna upendo, maana yake kwamba Roho wa Mungu hayupo ndani yako. Mungu hakai sehemu yenye machafuko. Mungu hakai sehemu ya mapigano. Mungu hakai sehemu yenye makelele. Kwa sababu hivi vyote maana yake kwamba Mungu hayupo sehemu hiyo. Ila mtu mwenye upendo hana makelele. Mtu mwenye upendo hana fujo. Mtu mwenye upendo ana kiasi. Upendo ni hisia ambazo hazifichiki. Ni hisia zilizo wazi kwa yule unayempenda, kwa kile unachokipenda. Hisia lazima ziwe wazi. Ukiona hisia zako za upendo kwa mtu zinafichika, jua bado upendo wako haujawa kamili. Bado sehemu ya roho ya Mungu ya upendo haijakaa kwa wingi ndani yako mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Upendo wa wengi utapoa, neno linasema. Kwa sababu gani utapoa? Kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu. Maovu yanapoongezeka, upendo unapungua, upendo unashuka, upendo unapoa. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu ulioongezeka. Uovu umepanda juu, upendo umeshuka. Na shetani alipogundua kwamba msingi mkuu wa Mkristo aliyeokoka ni upendo, akaamua kuingia kati, akaugeuza ule upendo. Baadaye upendo ukawa kinyume chake, ikawa ni chuki. Chuki ikatawala ndani ya watu, upendo ukaondoka. Lililo wazi, wanadamu wengi hatujui kupenda kweli kweli. Hatuna matendo ya upendo, ila tuna maneno ya upendo. Upendo ni matendo. Hatuwezi kusema tuna upendo katika kinywa. Upendo ni matendo ambayo yanaonekana wazi wazi, hayafichiki. Nitakaposema mimi ninampenda huyu, maana yake lazima yaonekane matendo ya upendo ya kweli kwa yule mtu ambaye nimesema ninampenda. Haleluya. Na tunaposema tunampenda Mungu, je, matendo yetu yanaelekea katika huo upendo? Muulize jirani yako, upendo wako upo wapi? Lazima tuonyeshe upendo wa kweli, ili kile tunachosema ninampenda Mungu, ninampenda Yesu iwe kweli. Haleluya. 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 Upendo ni gharama, lazima tukubali kuingia gharama ili tuweze kuthibitisha ule upendo ulio ndani yetu. Sasa tutawezaje kuthibitisha hilo? Watu watajuaje kama mimi nampenda Mungu? Ni kwa sababu ya matendo yako ya upendo. Na upendo umebeba matendo mema. Hakuna mtu mwenye upendo anayetenda matendo yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Upendo kwa sasa hivi umebaki hapa. Hapa haupo. Haupo upendo. Umepoa. Mungu tumempa nafasi ya mwisho. Ulimwengu tumeuinua, Mungu tumemshusha. Kwa sababu upendo wetu umepoa. Na kama tunashindwa kumpenda Mungu kweli kweli, hatutaweza kuwa na upendo wa dhati kwa wanadamu wenzetu. Haleluya. Ili upendo uwe na nguvu ndani yetu, lazima turuhusu Roho wa Mungu akae kwa wingi ndani yetu kweli kweli, kwa sababu yeye ndiye anayetutia nguvu ya kuwa na upendo wa kweli. Kuna watu wengine kuwapenda ni ngumu, lakini upendo ni amri, lazima tupendane. Amesema amri nawapa, mpendane kama yeye alivyotupenda sisi. Haleluya. Upendo naozungumzia hapa ni upendo wa agape.
Upendo usio na sababu. Upendo usio na sababu. Unampenda mtu bila kutegemea kitu. Tunampenda Mungu hata kama tunaomba hatuoni majibu. Lazima tumpende Mungu hivyo hivyo, kwa sababu ana makusudi na sisi. Vile vile na wanadamu wenzetu tuwapende bila kutegemea kitu. Mpende mtu hata kama yeye anakuchukia, lazima tumpende, kwa sababu kumpenda mtu ni amri. Upendo ni amri. Haleluya, haleluya. Upendo ni amri ya Mungu. Amesema ametupa amri kuu ambayo ni upendo, tupendane. Kanisa la sasa upendo umepoa, lakini Mungu leo ametupa neema hii ya kuzungumza kuhusu upendo, maana kuna kitu ambacho Bwana amekiona ndani yetu kwamba hakipo sawa. Tunapaswa kupona, tunapaswa kumpa Mungu nafasi kubwa ndani yetu ili upendo upate kuzaliwa, ili ile nafasi ya upendo iliyochukuliwa na chuki, chuki ikafishwa na upendo ukazaliwe upya ndani yetu. Tukirudi kwenye maandiko hapo hapo kwenye Wakorintho 13 kwenye mstari wa 4 inasema upendo huvumilia. Upendo huvumilia yote. Mtu mwenye upendo ana uvumilivu ndani yake. Hata anapokuwa kwenye sehemu ambayo ina mambo magumu ndani yake, kwa sababu kuna sehemu kubwa ya Roho ya Mungu anamtia nguvu ya kuweza kustahimili yale anayokutana nayo katika ile eneo, katika wale watu, katika huduma, familia, ndoa, biashara, kila mahali kuna changamoto zake. Pasipo Roho wa Mungu kututia nguvu ndani yetu, hatuwezi kustahimili, hatuwezi kuyavumilia. Ila mtu mwenye upendo anaweza kusimama mpaka akaona matokeo katika lile eneo, kwa sababu tusiporuhusu uvumilivu ndani yetu, tukiwauliza wanandoa, tukishindwa kuvumiliana sisi kwa sisi humo ndani, tutatoka kwenye hizo ndoa zetu mpaka lini? Tutaolewana wanaume wangapi? Tutaoa wanawake wangapi? Inatupasa kuwa na uvumilivu, kuombeana mpaka kuhakikisha tunayaona matokeo. Haleluya! Tutahama huduma ngapi? Tutafanya kazi ofisi ngapi? Lazima tuvumilie, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Haleluya! Lazima tuvumilie, lazima tustahimili kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Hakuna aliye mkamilifu, lazima tuchukuliane kwa upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Ameniibia, amenipiga, amenifanyia hivi, amenifanyia vile. Upendo haupo hivyo. Upendo unatuongoza katika kusamehe, hata kama amekutendea mambo mabaya. Upendo utakusukuma kumsamehe na kumfanya kuwa rafiki, kwa sababu neno linasema mwapende adui zenu na kuwaombea. Haijasema kwamba tuwachukie. Ukitembea mtaani unasikia mpenda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Biblia haijasema hivyo, imesema tuwapende adui zetu na tuwaombee. Haleluya! Unaachana na ili iweje? Lazima utembee naye mpaka mwisho. Kubali kuonekana una kiherehere, lakini upendo wako usikubali upoe ndani yako. Ukiruhusu upendo upoe, maana umeruhusu Mungu aondoke ndani yako. Haleluya, haleluya. Mungu akijaa ndani ya mwanadamu, mnaweza mkasema huyu mtu mbona ni mjinga kiasi hiki? Yaani huyu mtu anaumizwa, huyu mtu anafanyiwa hiki, mtu anafanyiwa hiki, lakini ameng'ang'ania hapo hapo, aondoke, ondoka. Hawezi kuondoka kwa sababu anajua kusudi la kuumbwa Maisha ya rohoni ni maisha ambayo yanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Tukiwa watu wenye moyo wa karatasi hivi, unarukaruka tu, unarukaruka tu, hatuwezi kusimama imara katika maisha ya kiroho. Lazima tukubali kuwa na moyo mgumu. Ifike mahali tukubali kuziba masikio kwa ajili ya kulinda upendo wetu. Haleluya, haleluya. Upendo ni gharama, lazima tukubali kulipa gharama. Iwe ni kusemwa, iwe ni kusimangwa, iwe ni kukataliwa, iwe ni kuachwa, lazima tulipe gharama. Haleluya. Upendo hauhesabu mambo yake, hauangalii faida yale ambayo anayatenda yeye tu, hapana, bali upendo hufurahia kuona na wengine wanainuka. Vijana wawili naomba, vijana wawili naomba. Hawa ni watu wawili, tuseme huyu ni mtu mwenye upendo na huyu ni mtu asiye na upendo. Ni mfano baba, ni mfano. Roho wa upendo jae ndani yako. Huyu ana upendo ndani yake. Tamanio la huyu ni kuona huyu anasonga mbele, lakini hiyo iko tofauti na huyu, kwamba huyu atatamani kuona kwamba yeye ndo yeye anakwenda mbele, huyu abaki nyuma, asibaki nyuma, hiyo ni shauri yake, yeye hajali. Lakini kwa sababu huyu hafanyi mambo kwa ajili yake binafsi, bali ile ni kuona na wengine wakiinuka, ndio furaha yake, tofauti na huyu asiye na upendo. Huyu akipata nafasi ya kusogea mbele, atatamani kumuona na huyu anasogea mbele. Mkono. Atatamani kutembea naye, kutembea naye kila unapoenda, ili wawe pamoja. Huo ni upendo. Lakini tofauti na huyu, huyu anapata nafasi ya kusogea mbele, wewe sogea mbele. Huyu anapata nafasi ya kusogea mbele, maana yake hata mjali huyu, yeye ataendelea kusonga mbele. Huyu atajua mwenyewe, hana habari naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake hana upendo. Anahesabu faida ya kwake mwenyewe binafsi. Maana yake ndani yake anakuwa na roho ya ubinafsi imetawala ndani yake. Huyu anatamani kwamba mimi leo nimekula chakula kizuri, natamani nifurahi pamoja na huyu, natamani nifurahi pamoja na jirani zangu. Ni nini? Ni upendo ulio ndani yake. Anatamani kulia pamoja naye, anatamani kucheka pamoja naye. Ni tofauti na huyu. Mimi ni mimi, abaki asibaki, ale asiye, shauri yake, mimi nasonga mbele. Na kipimo ambacho kinaweza kikatokea kumpima huyu, huyu anaweza kukutana na kitu fulani ambacho kikamwekea kikwazo kushindwa kwenda mbele. Huyu atakapokuwa na uwezo wa kumsaidia huyu, kwa sababu ya ule ubinafsi na sehemu ndogo ya upendo ulio ndani yake, hatojali thamani ya huyu aliyekuwa anampenda, atamwacha na matokeo yake ataamua kuondoka. Lakini huyu mwenye upendo atavumilia, atampenda na kumjali yule, wala hatamhesabia mabaya, hatahesabu mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ana upendo ndani yake. Anatambua kwamba yule ni mwanadamu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, napaswa kumpenda. Hapaswi kuwa adui yangu, bali anapaswa kuwa rafiki yangu. Haleluya, haleluya. Sasa leo hii upendo umepoa mpaka ndani ya familia zetu. Ndugu wa damu wanapigana, ndugu wa damu wanauana, ndugu wa damu wanawekeana mipaka, kwa sababu upendo umepoa. Tunapaswa kupendana kwa upendo wa agape. Tusitegemee kupokea kitu. Tumpende mtu jinsi alivyo. Tumpende Mungu hata kama tunaona anachelewa kujibu maombi yetu, bado tunapaswa kumpa Mungu nafasi ya kwanza ndani yetu.
Kwa sababu yeye ndiye aliye upendo. Yeye ndiye anayefanya upendo uzidi kuwa mkubwa ndani yetu, anayetufanya tustahimili katika majaribu magumu na mateso tunayopitia. Hakuna mtu anayeweza kuvumilia magumu yoyote pasipo msaada wake Mungu. Haleluya. Tutamani kushikana mikono, tutamani kutembea pamoja, tusiwe watu wanafiki. Upendo hauna unafiki. Upendo haujivuni. Upendo haujivuni. Mimi nina upendo, ninawapenda nyinyi nyote hapa, ninawapenda. Hata nikiamua kutoa pesa zangu mfukoni nakupa, tunakupa. Upendo huo yawezekana upo hapa huku, akikaa pembeni, wale watu si wakoje, wana shida tu, wanapokea. Hamna upendo ndani ya huyo mtu, hamna upendo, bali kuna majivuno ndani yake, na hiyo ni roho ya shetani. Mwambie jirani yako ikatae. Ni roho moja mbaya sana. Mtu anapokuwa ameshikwa na majivuno, mpaka sifa za Mungu anataka azipokee yeye, kitu ambacho ni hatari. Ni hatari sana mwanadamu kutaka kupokea sifa za Mungu. Leo yote tunayoyafanya yanafanikiwa kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anatupigania. Hakuna chochote ambacho tunakifanya kwa nguvu zetu na akili zetu kikafanikiwa. Mwambie jirani yako usijidanganye. Yote ni kwa sababu Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Mungu anafanya. Usikubali upendo wako upoe. Usikubali chochote kiupoze upendo wako, bali tafuta namna yoyote upendo wako uwe wa moto. Usiwe wa uvuguvugu wala baridi, uwe wa moto. Upendo wako uwe wa moto. Haleluya. Mungu si mtu hasara. Mungu si mtu. Mungu hana hasara. Anaweza akawaleta watu sahihi kwenye maisha yako. Anaweza akaleta watu ambao wana upendo, wakakupenda, wakakujali, wakakuthamini. Lakini mwanadamu utakaposhindwa kuithamini ile thamani ya ule upendo, kesho na kesho kutwa Mungu atamuondoa yule mtu kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakapokuja kutambua kumbe yule mtu alikuwa kwenye maisha yako kwa makusudi. Lakini wengi tunafikiri leo hii kwamba mtu anapokuja kwetu anajipendekeza, anajisogeza tu, hana lolote. Ni upendo. Upendo sio ujinga. Upendo sio ujinga, ni roho kamili. Sasa kama tutawaona wanadamu wenzetu wanaotuonyesha upendo wa kweli ni wajinga, maana kwamba tutasema Mungu ni mjinga. Mungu ni mjinga. Kama Mungu ni mjinga, angeweza kuyafanya yote yaliyofanyika hapa duniani. Mungu anafanya kila kitu kwa makusudi yake. Ameuleta upendo kwenye maisha yetu kwa sababu upendo ndio msingi mkuu wa maisha yetu sisi wanadamu. Kuongezeka kwetu kiroho ni katika upendo. Imani yetu itaongezeka katika upendo. Pasipo upendo tunaweza tukajitoa, tukajichoma moto, tukafanya yoyote yale kwa ajili ya watu, lakini isitufaidie chochote. Hatuwezi kumtolea Mungu sadaka bila kuwa na upendo. Hauwezi kumpa mtu kitu cha thamani kama huna upendo naye. Kama huna upendo naye, hauwezi kutoa kitu cha thamani. Labda utafute vile vilivyoishaisha, chukua hiki. Huo sio upendo. Ila upendo wa kweli ni kutoa kile chenye thamani. Haijalishi uwe na kikubwa, haijalishi uwe na kidogo. Utoaji upo katika upendo. Tukiona leo hii ndani yetu hatuna utoaji mzuri, jua bado sehemu ya upendo ni ndogo sana ndani yetu. Haleluya. Je, Mungu umempa nafasi gani ndani yako? Unampenda kweli kweli au la? Bwana alisema, si kila atakayesema Bwana Bwana ataingia katika ufalme wake. Ndivyo ilivyo hata katika upendo. Si kila anayesema nakupenda nakupenda ndiye anayekupenda kweli. Watu wanasema nakupenda nakupenda, lakini upendo hapa haupo. Hapa haupo. Haleluya. Na lililo wazi, shetani kwa sababu amejua umuhimu wa huu upendo kwenye maisha yetu, ameamua kuja kuukamata. Kuna wale watu ambao tunawachukia sasa hivi, kumbe ndio wale waliobeba baraka zetu kwenye maisha yetu, ndio wale waliobeba miujiza yetu, ndio wale waliobeba ujumbe wetu. Sababu shetani ametambua kwamba ushindi wako upo katika upendo, na yule mtu ukimpenda, anajua pale utaweza kuvuka. Sasa anaweka chuki, unaweza kumchukia huyu, hawezi kubeba baraka zangu hata kidogo. Wanadamu tunamjua aliyebeba baraka zetu, ana alama? Hana alama. Yawezekana ni yule yule ambaye tunamchukia ndio huyo huyo aliyebeba baraka zetu, ndio huyo huyo anatembea na muujiza wako. Mpende kila mtu bila kujali ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni kabila lako au nani yako. Mpende mkubwa, mpende mdogo, tumheshimu. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na adabu. Na adabu sio kwenda shikamo shikamo, ana upendo. Sio kwamba ndo ana upendo. Haya inaweza kuwa maigizo tu, lakini upendo ndani yake haupo. Upendo ndani yake haupo. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na neno. Upendo unaamini yote. Mwenye upendo hakurupuki, kwa sababu shetani anajua kwamba upendo ndio silaha. Anaweza akatumia nafasi kuwavuruga watu, anaweza akaitumia hiyo nafasi kuwagombanisha watu. Hey, fulani yupo hivi na hivi. Mwenye upendo anapima kabla hajafanya maamuzi, anapima kila alichokisikia kiko sahihi, na akijua kiko sahihi au hakiko sahihi, atatafuta namna kwa upendo kujenga na kutengeneza na sio kubomoa. Kuwa mjenzi kuanzia sasa na sio mbomoaji. Haleluya! Tuwe wajenzi. Upendo ni sehemu yetu ambayo Mungu ameiruhusu je kwenye maisha yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Petro aliulizwa na Yesu, je, wanipenda? Na wewe muulize jirani yako, Bwana anasema, je, wanipenda? Muulize tena, je, wanipenda mimi? Majibu anayo mwenyewe. Mungu awabariki sana.